Vipi mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, karibu tena katika kipindi chetu cha mchongo kinacholetwa kwenu na mimi kipenzi mtangazaji wenu mpendwa Rehema Kipoloya. Leo bwana, tuko maeneo ya soko jipya la Mbagala rangi tatu na tuko na mada ya moto sana, swali hot, swali heavy ambalo tunaenda kuwauliza vijana wa Kibongo ambao leo wako katika soko hili jipya la Mbagala rangi tatu. Na swali langu la leo linasema hivi: je, wewe kijana ukipewa shilingi milioni 100 utamfanyia kitu gani mpenzi wako? Twenzetu. Mambo vipi?
Safi vipi?
Sasa
Na mimi mnioji jamani.
tuko live kupitia CMB Bright.
Endelea, endelea.
Tuko live kupitia CMB Bright TV na tupo katika kipindi cha mchongo. Mwenzangu unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Sensi Amani.
Sensia Man. Hiyo Sensia umeiiba wewe.
Sijaiba mimi, ndo nilivyo, ndo jina langu hilo.
Mbona unasikia kuna Sensia Lozi, sijui Sensia Kazi.
Sei.
Sensei.
Hicho ni cheo.
Sensei.
Ni zamana hiyo. Ni mwalimu wa mchezo.
Oho. Sensei bwana, na tuko katika kipindi cha mchongo na nataka nikuulize swali la kizushi. Una mke?
Mimi na mke naye.
Aha, sasa bwana Sensei, swali langu linakuja hapa. Kwa mfano ukipewa shilingi milioni 100 hivi sasa leo hii, ni kitu gani cha kwanza utamfanyia mke wako?
Kwanza siwezi kumfanyia kitu cha kwanza mke wangu kama sijajenga. Kwanza lazima nijenge. Lazima nijenge kwanza.
Sasa unamjengea mkeo?
Si maana tunajenga sipo na watoto wetu. Baada ya kujenga yatakaa pale. Kwa tendo nimemfanyia yeye.
Okay, unamjengea nyumba aina gani?
Nyumba kulingana na muonekano kwanza nitaangalia hii pesa shilingi milioni 100, inaweza nikaandaa labda mwite engineering. Afanye yajenge nyumba labda kwa mfano ya shilingi milioni 30 au 40 ili nipate kianzio cha kuanzia biashara zingine kuendesha maisha na watoto waendelee kusoma.
Asante sana Sensei.
Karibuni Mbagala.
Asante.
Karibuni Mbagala, mji wa wababe.
We mbabe.
Karibuni Mbagala.
We mbabe.
Mji wa wababe tu, elewa hivyo.
We mbabe.
Karibu sana hapo.
Asante sana.
Shehe vipi, shehe kwa vizuri?
Twenzetu, huyu alikuwa bwana Sensei bwana. Mambo vipi?
Poa mama.
Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Saidi.
Ramadhan. Ramadhani bwana, ana swali la kizushi kwa ajili yako.
Aha.
Una mpenzi?
Kiukweli sina mpenzi bwana.
Mke?
Hata mke sina.
Kwa nini?
Mimi mwenyewe nimeamua tu bora niishi single.
Tatizo nini? Hela, tatizo kwamba hujajipata bado au bado ni tatizo nini?
Tatizo dada kwamba ukiingia kwenye uhusiano wa mapenzi, unajua mapenzi sasa hivi yanaumiza sana kichwa. Umeelewa? Kwangu mimi kama mimi, Ramadhani Saidi Hassan, bora nitafute pesa kuliko mapenzi.
We, kwa hiyo hasa swali langu linakuja hivi hapo. Kwa mfano ukipewa shilingi milioni 100 leo, utajiingiza kwenye mahusiano?
Mahusiano yanafuata baadaye, lakini cha kwanza maisha kwanza.
Ndio ushapata hela leo hiyo milioni 100. Si utajiona tayari nishajipata, utatafuta mpenzi au utaendelea kwanza kuipiga ile hela?
Cha kwanza hela ukiipata kwanza inabidi utulize akili, uangalie nini cha kufanya, hiyo hela unafanya nini ili kusudi malengo yako yatimie, sawa? Unaweza kupata hela leo, umeona bwana? Endapo akili yako kama haitakuwa sawa basi unaweza kafeli, na kama utakuwa sawa basi unaweza kufaulu. Kwa sababu huwezi kupata hela leo ukajiingiza kwenye mapenzi. Mapenzi yenyewe nishakwambia dada yanaumiza kichwa. Bora pesa ujiwekeze katika maisha.
Unaogopa kuchunwa.
Mimi naogopa kuchunwa kama kwa watoto wa Dar es Salaam. Hapana dada.
Unampata mpenzi leo, baada ya wiki moja ile milioni 100 ishaisha.
Isha hiyo. Mara leo mama sio anaumwa, mara Ijumaa hii sio nataka niende kwenye kusuka, mara naenda kwenye shughuli. Mambo hayo na mimi kidogo tofauti. Tofauti.
Asante.
Haya, hamna shida dadangu.
Poa poa.
Haina noma.
Hilo najua.
La, haya.
Aha, kwa upande wako wewe unaitwa nani?
Naitwa Rajab.
Rajabu. Rajabu bwana, nadhani mada umeisikia. Kwanza una mpenzi?
Mimi nao wapenzi.
Wapenzi wengi unamaanisha?
Naongea ukweli, sitaki kuficha. Na wapenzi.
Kwa mfano nikikwambia utatumia usafiri gani katika kuwabeba hao wapenzi wako, utatumia usafiri gani?
Nisikilize. Sio kwa kila mpenzi wangu nitambeba kwenye usafiri wangu.
Ndo ukiwakusanya wote unatakiwa uwabebe, utaita toyo, pikipiki, basi, kwa jinsi walivyo wengi utawabeba na nini?
Mama.
Japokuwa hata nikiwa na wapenzi wengi siwezi nikakusanya wote, huo uongo bwana.
Unaogopa sijuani?
Mmoja tu. Mmoja tu ndo mwenye nafasi. Umeelewa eh?
Sasa huyo mmoja, kwa mfano ndo umepata shilingi milioni 100 leo, kitu gani cha kwanza utamfanyia huyo mpenzi wako mmoja?
Anachokipenda, yani anachokipenda yeye cha kwanza ndo nitakachomfanyia.
Kitu gani?
Kitu gani? Hapana, kwenye moyo wake. Eh? Siwezi nikakitangaza muda huu, sio kweli.
Kweli kabisa, inaonekana hicho kitu anachokipenda ni cha asili sana mpaka utaki kuongea.
Unajua ni kweli, si unajua mapenzi siri. Na yeye kwamba kuna baadhi ya vitu vya moyoni mwake anavyovipenda. Unajua wewe unaweza ukampenda kisha kapendeza. Ila mimi kuna kitu nilichompendea, anachokipenda yeye, ninamfanyia. Au vipi? Na ndio maana kwambiaje, anachokipenda nitamfanyia nitakapoipata hiyo pesa. Kama hajanitenda au kuniumiza. Ila akiniumiza maisha hana kwangu.
Mpenzi wako anaitwa nani?
Mpenzi wangu mimi anaitwa Nasma.
Nasma wa Rashidi. Hebu mwambie maneno mawili matatu pale, kama akiona ajue kweli mume wangu, mpenzi wangu ananipenda sana.
Nampenda sana. Naomba anijali. Na mimi namjali na msamini, ila asipoteze. Wanadamu wengi sasa hivi, wanaume sisi waongo. Mimi ndo ninayempenda.
Nasma, umesikia maneno kutoka kwa Rashidi. Aya, Rajabu.
Naitwa Hamisi Kipinga
Hamisi, swali umelisikia. Mpenzi unaye
na familia kabisa na mke.
na mke, ukipata shilingi milioni 100 leo, ni kitu gani utamfanyia mke wako?
Cha kwanza kutokana tunapitia magumu mengi na shida nyingi, nitamjengea nyumba.
Nyumba aina gani?
Kawaida tu, maana hiyo milioni 100 huwezi kutengeneza hata losheni moja, maana ni ndogo. Nitamnunulia nyumba tu ya kawaida nitamjengea. Kutokana nampenda sana Rukia Kitu.
We, Rukia wa Hamisi, Rukia Kitunda wa Hamisi, utajengewa nyumba wewe. Haya, asante.
Ina tabu.
Haya, poa poa.
Hongera na wewe.
Asante.
Kazi njema.
Asante.
Ina tabu.
Umeelewa?
Nimeolewa. Mambo vipi?
Dadangu kwema?
Kwema, tuko live kupitia CMB Bright TV na tuko katika kipindi cha Mchongo. Mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Mateo Julius.
Mateo. Mateo, na mchumba?
Ah, hapana.
Mpenzi?
Hamna.
Mke? Yaani watu wazima kweli hivi jamani, mbona nashangazwa?
Sija.
Ha? Yaani mtu mzima kama wewe unanidanganya mimi kweli?
Hamna serious.
Tuseme ndo umepata shilingi milioni 100 hivi sasa, utaifanyia nini kitu cha haraka haraka?
Ah, of course nitaifanyia biashara ya kawaida tu.
Biashara gani?
Ah, maybe duka la nguo.
Utafungua kubwa kama la mfanya biashara gani ambaye anasikika sana muuza nguo?
Ah, maybe vunja bei.
Wacha we, vunja wewe, sikia.
Yeah, of course.
Kaspa.
Ah, yeah.
Kwa mfano, ukipewa shilingi milioni 100 leo, kitu gani cha kwanza utamfanyia mke wako?
Milioni 100 kwa leo, kwa vile ninavyompenda, cha kwanza nitampa surprise ya
Surprise gani hiyo?
kutoka out.
Aha, unampeleka wapi?
Sehemu ambayo ni nzuri, sehemu ambayo ni nzuri.
Samaki samaki?
Hapana, kwa Dar es Salaam hapana, labda Zanzibar.
Wapi? Unamtoa nje kabisa. We, Zanzibar hiyo vacation.
Zanzibar. Kwa hiyo kitu cha kwanza ndio nitakachomfanyia surprise.
Baada ya hapo,
Baada ya hapo tutafanya sasa mambo ya kujenga na nini, biashara, tutaendeleza biashara. Kwa hiyo
hebu mtaje mke wako tumjue, mtaje jina.
mke wangu anaitwa Bettina Thomas Hassan.
Betina, jamani, Betina mke wake Musa. Musa, umemsikia? Atakupeleka vacation Zanzibar ukaenjoy. Asante.
Haya, karibu sana.
Asante. Unaitwa nani mwenzangu?
Ismaili na Nyendeni.
Ismail. Ismail bwana, nina swali la kizushi nataka nikuulize. Una mpenzi?
Hapana.
Kwa nini?
Sijaamua.
Hujaamua. Kwa sababu gani? Maisha magumu au namna gani vipi?
Maisha tu.
Maisha magumu. Sasa swali langu linakuja hapa. Ukipewa shilingi milioni 100 leo, utamtafuta mpenzi?
Ndiyo nitamtafuta.
We jamani, hela hizi hela kweli sabuni ya loko. Ukipata milioni 100 unaanza kutafuta mpenzi faster. Unalipa na mahali kabisa.
Eh.
Na sasa katika mchakato wa kulipa mahali, utamzawadia nini? Kwa sababu hela unazo, utamzawadia kitu gani?
Ah, sijajua.
Hujajua.
Eh.
We mchoyo wewe. Kwa heri. Kwa mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Rahul Mr. Prakash.
Rahul Mr. Prakash. Mbona kama muhindi wewe?
Ndio jina langu hilo.
We muhindi nini?
Kwa mbali na asili ya Uhindi.
Naona rangi unaiona. Ukipewa shilingi milioni mfanyia nini? Kitu gani cha kwanza utamfanyia mpenzi wako?
Kitu cha kwanza nitakachomfanyia, nitamfanyia surprise.
Surprise gani hiyo?
Nitamnunulia simu
Simu gani?
iPhone.
iPhone ngapi?
iPhone 6 tu.
Sasa kwani hela yote hiyo wewe mbaili wewe. Hela yote ya iPhone 6.
Mdogo mdogo.
Hiyo milioni 100 unaweza kumnunulia kabisa iPhone 15 Pro.
Au sio? Haya basi tafanya hivyo.
Anaitwa nani mkeo?
Fatma.
Fatma wa Rahul, popote ulipo jamani, utanunuliwa iPhone 15. Haya, asante.
Haya, asante nawe.
Poa poa.
Karibu tena.
Unaitwa nani?
Peter.
Peter. Peter bwana Peter. Nadhani swali umelisikia. Wewe kwa upande wako ikoje?
Mimi niko single.
Uko single kwa nini? Kwa sababu gani?
Nimeachwa.
Umeachwa? Jamani.
Nimeachwa.
Asa kwa nini unaachwa? Kwa nini alikuacha?
Sina hela.
Una hela. Kwa hiyo ukipata hiyo milioni 100 bwana utamtambia.
Sana.
Utaenda kumwomba mrudiane?
Au wapi?
Kwa nini?
Natafuta mwingine.
Unatafuta mwingine kwa nini?
Ah, ex arudiwi.
Oh, wewe acha hizo, mbona wanarudia?
Ex arudiwi. Natafuta mwingine mkali kuzidi yeye.
Huyo ex wako alikupiga tukio gani mpaka kiasi kwamba hutaki kurudiana naye na wala unaonekana huwezi kusahau? Tukio lipi alikupiga?
Alichepuka na rafiki yangu.
Marafiki. Jamani, marafiki nyewe wezi jamani. Kwa hiyo rafiki yako akakuibia bwana.
Kaniibia bwana.
Mpe neno moja rafiki yako.
Ah, sina la kumwambia bwana zaidi ya asante.
Rafiki yake Peter, asante. Aya, asante.
Na.
Poa poa. Oh, unaitwa nani?
Mhm. Naitwa Uchebe almaarufu.
Uchebe. Mwenye jina hataki kusikia atakushtaki.
Ah, hilo jina la mtu yoyote yule. Mm.
Asa Uchebe, una mpenzi, una mke au una mchumba?
Ah, mimi na mke kabisa.
Aha, hapo po. Kwa mfano, ukipewa shilingi milioni 100 leo, kitu gani cha kwanza utamfanyia mke wako?
Ah, milioni 1.
Milioni 100.
Milioni 100. Tamjengea nyumba.
We.
Mm.
Hebu mtaje mkeo tumjue.
Anaitwa Bi Zulea.
Zuleia. Mume wa Uchebe atakujengea bonge la mjengo.
Eh, gorofa moja.
Ghorofa moja.
Mm.
Mapenzi hao jamani, mabaniwe. Haya, asante.
Aya, asante nawe pia.
Poa poa. Mambo vipi?
Fresh fresh.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mzima?
Niko fresh yani.
Tuko live kupitia CMB Bright TV na tupo katika kipindi cha Mchongo. Unaitwa nani?
Naitwa Mustafa Abduli.
Mustafa. Mustafa bwana, nina swali la kizushi. Una mpenzi?
Hapana.
Uwe mtaji, wazazi wako hawakuoni.
Sina.
Kwa nini?
Sijajipanga kuwa naye yani si
Kwa mfano umepewa shilingi milioni 100 leo, utaifanyia nini kitu cha haraka haraka? Utafanya nini?
Tafanya biashara, nitafanya biashara.
Biashara gani?
Kama unavyoona si nafanya biashara hapa, ningeongezea kwenye mtaji.
Na septa unaama.
Kwa maana kivipi yani hapa hivi?
Sasa mtaji si mkubwa sana hapa, panatosha hapa.
Milioni 1 sio kubwa sana.
Milioni 100.
100. 100 siwezi nikakaa hapa hivi yani. Nabadilisha biashara.
Asante.
Asante pia.
Poa poa.
Basi fresh.
Mambo vipi?
Poa fresh.
Tuko live kupitia CMB Bright TV na tupo katika kipindi cha Mchongo. Unaitwa nani?
Naitwa Amani.
Amali. Amali. Mziki naomba utusaidie kuzima. Amali.
Naam.
Amali bwana, nina swali la kizushi nataka nikuulize.
Ulize.
Una mpenzi?
Yeah.
Wacha we, kwa mara ya kwanza nakuta kijana mdogo ana mpenzi. Aha. Mpenzi wako anaitwa nani?
Anaitwa Naifat.
Leifat jamani. Aha, sasa swali langu nakuja hapa. Kwa mfano umepewa shilingi milioni 100 leo, kitu gani cha kwanza utamfanyia mpenzi wako Leifat?
Simfanyii chochote.
Eh?
Simfanyii chochote.
Kwa nini?
Simfanyii chochote.
Kwa nini?
Jibu unadhani unalo mwenyewe.
Kwa hiyo hela utatumia mwenyewe.
Tumia mwenyewe.
Hasa wewe umpendi.
Kwa sababu sio mke wangu.
Kwa sasa sio mke wako. Si ndio unapoenda kulipa mahali huko?
Bado sasa kwa sababu mwanamke hana mwanaume mmoja. Ah.
Hivi ni kweli mwanamke? Wewe mbona una mawazo mabaya hivyo juu ya wanawake?
Hamna, sio mabaya.
Kwa hiyo unadhani labda ukimfanyia kitu chochote, labda ukimjengea nyumba, ukimnunulia zawadi, unahisi labda atampelekea wewe mwanaume wake mwingine?
Hapo kwenye nyumba hapo pengele.
Hata kumnunulia kigauni cha 30,000?
Hapo atakipata kwenye gauni atapata.
Sasa si ndio kitu unachoongea, kitu cha gani utamfanyia sasa unasema humpi chochote?
Kwa nyumba simjengei.
Asante sana.
Kwa
Leifat, upati chochote.
labda huyo.
Ah, wewe nimekuna, njoo hapa, njoo hapa, go go go. Mambo vipi?
Poa.
Tuko live kupitia CMB Bright TV na tupo katika kipindi cha Mchongo. Unaitwa nani?
Naitwa Meekness.
Meekness. Meekness bwana. Swali nadhani umelisikia.
Nimelisikia lakini kwa mbali kidogo.
Aha, wewe una mpenzi?
Nina mume kabisa, sio mpenzi.
Mume, wow, ana mume.
Meekness.
Meekness. Meekness bwana, ndo tuseme umepewa shilingi milioni 100 leo. Kitu gani cha kwanza utamfanyia mume wako?
Cha kwanza kabisa nitachukua kiasi kidogo, nitamuongeza kwenye msingi wake, nimuinue kidogo. Ili hata siku nimetumia vile vile vilivyobaki vimeisha, ninajua hata nikimuomba hawezi kunini.
Hawezi kukunyima.
Kwa lazima nitamuinua kwanza na yeye aone nimepata kitu, kwa sababu si unajua mkishakuwa kwa kuna vitu lazima mnakuwa mnasaidiana. Kuna mimi naweza nikapata au mimi nikakosa, yeye akawa nacho, tukasaidiana.
Safi sana. Mume wa Meekness, umepata do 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 do. Bwana, tumefikia mwisho na tamati ya kipindi chetu cha Mchongo. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako mcheshi anayefurahisha Rehema Kipoloya, na leo tulikuwa maeneo ya soko jipya la Mbagala rangi tatu. Nadhani mmewasikia vijana wa Kibongo jinsi walivyojibu maswali yao. Wengine walisema watanunua nyumba, wengine wakasema watafanyia sijui vitu gani, watanunulia gauni, wengine wakakataa wapi kabisa. Hao ndo vijana wa Kibongo, wanasemaga vijana wa ovyo. Usisahau kulike, kushare na kucomment katika social media zetu, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok and so far. Vile vile nenda pale mjini YouTube ka subscribe. Asante, bye bye.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu.
IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.